Umekubalika na BAKWATA, umekubalika na CCT, ndio waliouandaa na ndipo wakashirikisha kwa wenzao CPCT pamoja na Wasabato. Na mwongozo huu ndio unayotuongoza kipekee ya kwamba tunapokutana ni lazima tuweze kushirikisha uongozi wa serikali, kwa sababu viongozi wa dini hawa hawatafanya mambo haya peke yao. Na kwa sababu hiyo katika mwongozo wetu aya ya 4 inasema kwamba tunapounda uongozi wa mahusiano ya dini mbalimbali katika ngazi husika, ni vyema uongozi wa serikali na wao uwe sehemu ya uongozi huo, ili kwa njia hii kuona mambo yetu yote yanafanyika vizuri na kwa amani.
Tuwashukuru sana wenzetu wa CCT Dodoma kwa kutuwezesha kwenye hii semina hii. Tuwapige makofi mengi sana. Na mimi niendelee kukuomba uwe unakuja mara kwa mara. Tukikutana hivi tunaelezana, tunakumbushana. Huu ndio umoja. Tunajenga umoja kati ya dini hizi zote. Likitokea jambo hakuna mtu mmoja atakayeshughulikia peke yake. Na kwa umoja wetu huu tutaweza kufanya ibada na mkoa wetu wa Katavi utakaa vizuri. Semina hii ya mahusiano mema ya viongozi wa dini, ningeomba baada ya kutoka hatua hii tuendelee mpaka ngazi ya kata, ngazi ya wilaya na ngazi ya vijiji. Kwa tutumie forum hii, semina hii tunayoipata leo hii hapa, pia tutafute namna ya kuifikisha kwenye ngazi ya vijiji ili wenzetu kule pia wao wamoja.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Ni furaha ya pekee sana siku ya leo tunapata baraka ya pekee ya kujifunza maneno ya Kristo, neno la Mungu. Kwa kweli ni furaha ya pekee sana mpendwa msikilizaji ulioko hapa na yule mtazamaji wetu wa The Final Warning TV, yule ambaye huwa unatutazama mara kwa mara, lakini wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza unakutana na hii channel ya The Final Warning TV, onyo la mwisho. Ningependa kuielezea sana kuhusiana na jina tu la hiyo channel, huenda tungepata ubiri zima, lakini tunayo safari ya kutembea leo na neno la Mungu. Tunayo mengi ya kujifunza katika siku hii ya leo, na kama ulivyoanza kuisikiliza hiyo video, nimeona niitangulize hiyo kabisa ili tuone picha ambayo tutaenda kujifunza mbele ya safari. Mpendwa, nikukaribishe tunapoanza kujifunza neno la Kristo, tunapoanza kujifunza habari hizi. Karibu mpendwa, mahali ulipo wewe msikilizaji, wewe mtazamaji, tunaomba tupige magoti kwa ajili ya kuomba ili tuendelee kumkaribisha Roho wa Mungu ili tuanze safari yetu. Karibu mpendwa, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, asante kwa siku ya leo, asante kwa fursa hii ya thamani sana, fursa ya pekee ambayo huenda isijirudie tena, lakini Bwana, kwa kuwa umeruhusu leo tujifunze, tunaomba ukazungumze nasi, kaponye majeraha yetu ya mioyo, kaponye majeraha ya msikilizaji wako yule ambaye amekuwa katika mashaka na hofu na wasiwasi. Tunaomba ukavunjilie mbali vitu hivi vyote kupitia neno lako la siku hii ya leo. Na mwisho, sifa na utukufu na heshima vikakurudie wewe Bwana. Ukanene wewe, ubinadamu wetu wote ukashushwe, kiburi kikashushwe, na wewe ukainuliwe kati ya watu wako Bwana, ili yule atakaye kutazama akaishi na kupata uzima wa milele. Tuandae kwa somo la leo, Roho Mtakatifu akatusaidie kuelewa. Tunaomba kupitia jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Basi wapenzi wasikilizaji na watazamaji, pasipo kupoteza muda, tutaanza safari yetu ya leo katika kitabu cha Kutoka sura ya 32. Leo tutajifunza somo linalosema kuundwa kwa sanamu ya mnyama, muungano wa makanisa. Leo ndicho ambacho tutaenda kukiangalia, muungano wa makanisa kabla ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Tutaona kwa upana kidogo kuhusiana na sanamu ya mnyama. Tutaona nini hasa kitaenda kuunda hichi kitu. Tutaenda kusoma kitabu hiki cha Kutoka sura ya 32, lakini tutaangalia nukuu kutoka katika vitabu vya Roho ya Unabii Lakini pia kutoka katika Biblia, kwa sababu yale ambayo yameandikwa katika roho ya unabii yote yapo ndani ya Biblia, na leo utaenda kushuhudia mpendwa. Hebu tuanze safari yetu kutoka 32 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyiana, wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyompata. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, ee Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Leo tutaishia fungu hilo la 6, na ndipo tafakari yetu itajengwa sana katika kitabu hiki cha Kutoka sura ya 32. Katika kitabu hiki tunaoneshwa ya kwamba Musa alipokwenda mlima wa Sinai, tunakumbuka ya kwamba Musa aliitwa na Mungu kwenda katika mlima wa Sinai kwenda kuchukua maagizo, mbao mbili za mawe, na Mungu alimwambia kwamba njoo huku mlimani, utakaa huku siku 40. Kwa hiyo wakati Musa alipopanda kwenda mlima wa Sinai kwenda kuchukua maagizo ya Mungu ili awarejee tena wana wa Israeli, tunaona tukio la ajabu linatokea kati ya hema ya wana wa Israeli. Haruni akiwa ameachwa kuongoza kundi, lakini wale wana wa Israeli tutaona ya kwamba walimwendea Haruni na kumwambia ya kwamba Musa anakawia. Tunaona kwamba watu waliona kukawia kwa Musa kushuka mlima wa Sinai. Tutaona kwamba Musa katika siku hizi za mwisho anamwakilisha nani? Patriarch and Prophet. Kitabu hicho kinaitwa Wazee na Manabii 330 mstari wa 4 anasema Musa alikuwa mfano wa Kristo kama mpatanishi wa Israeli. Alifunika uso wake kwa sababu watu wasingeweza kuvumilia kutazama utukufu wake. Hivyo Kristo mpatanishi wa kiungu alijifunika uungu wake kwa ubinadamu pale alipokuja ulimwenguni. Kama angekuja amevikwa na mng'ao wa utukufu wa mbinguni, asingepata kuwafikia wanadamu katika hali yao ya dhambi, wasingeistahimili utukufu wa uwepo wake. Na alijifanya katika mfano wa mwili wa dhambi ili kwamba aufikie ubinadamu ulioanguka na kuuinua. Kwa hiyo tunaambiwa Musa alikuwa mfano wa Kristo. Musa ni mfano wa Kristo katika siku zetu. Kwa hiyo tutaona ya kwamba wakati leo tunasubiri ahadi ya Kristo alipoahidi wanafunzi wake, Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Yesu aliwaahidi wanafunzi wake ya kwamba ninakwenda kwa Baba, lakini nitarudi tena kuwachukua. Kwa hiyo tutaona ya kwamba Musa kukaa mlima wa Sinai kunalinganishwa na Kristo kukwenda mbinguni kwa Baba, na kukawia kwa Musa, wale jinsi walivyoona kukawia kwa Musa katika mlima wa Sinai, ndipo ulimwengu wa Kikristo, wale wanaodai kumwamini Kristo na kumsubiri wakati ametoa ahadi ya kurudi mara ya pili, watadai pia anakawia. Kwa hiyo nini walikifanya wale ambao walikuwa wakimsubiri Musa? Walijifanyia sanamu ya ndama, na tutaona sababu kwa nini walijifanyia sanamu ya ndama. Lakini pia wale ambao wanamsubiri Kristo, wanasubiri marejeo ya Kristo mara ya pili, kwa sababu ya kuona kukawia, nini watakifanya? Hebu tuone kwamba ni wale ambao wanamsubiri Kristo wanasema maneno gani. Twende kitabu cha Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro. Twende hapo msikilizaji, waraka wa pili wa Petro sura ile ya 3.
Waraka wa pili wa Petro sura ya 3, tutaanza mstari ule wa waraka wa pili wa Petro mstari ule wa 3 inasema, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Kwa hiyo tunaambiwa siku za mwisho, na tumeona ya kwamba Musa anasimama mahali pa Kristo. Musa alisimama kama mwakilishi wa Kristo. Alipopanda kwenda mlima wa Sinai, alisimama kama mpatanishi wa Waisraeli kwa Mungu. Lakini Kristo alipopanda kwenda kwa Baba, tangu kipindi kile Matendo ya Mitume sura ya 1 na mstari wake wa 11, malaika waliwaambia wanafunzi wake Yesu kwamba huyo Yesu mnayemuona anakwenda zake, anakwenda hivyo, hatarudi tena hivyo hivyo. Kwa hiyo Yesu alipoenda mbinguni na kuwa mpatanishi kwa Wakristo wote wanaomfuata, wanasimama kama Musa. Kwa hiyo wale ambao wanasubiri marejeo ya Kristo, tunaona ya kwamba katika siku za mwisho wale wenye kudhihaki wafuatao tamaa zao wenyewe watasema, iko wapi ahadi ya kuja kwake? Kwa hiyo wataona ya kwamba Kristo anafanyaje? Anakawia. Hebu tuone kitabu kingine, Mathayo. Twende kitabu cha Mathayo. Tutatembea na neno la Mungu msikilizaji leo, na tutakwenda kwa spidi kutokana na vitu vingi ambavyo tunapaswa kujifunza na kuvielewa kwa undani kabisa kuhusiana na sanamu ya mnyama, muungano wa makanisa. Leo tutaona kabisa suala la muungano wa makanisa. Ndiyo maana nimetanguliza usikilize hiyo video. Tumeona hili fungu lililopita watakuja wafanya dhihaka, na hawa leo siku za mwisho wapo wengi sana. Mathayo sura ya 24 tutaanza mstari wa 45. Twende msikilizaji, kama umefika hapo. Anasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu wake chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyoijua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki, ndiko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Kwa hiyo Kristo alitoa mfano huo pia wa watumwa wawili siku za mwisho, na ndio watumwa ambao tunawaona pia katika siku za mwisho. Ametoa mfano wa watumwa. Kutakuwa na makundi mawili ya watumishi wa Mungu katika siku za mwisho. Kuna watumishi wa Mungu ambao watawapa watu chakula kwa wakati wake. Yeremia 15 mstari wa 16 utasoma chakula hicho kinachozungumziwa hapa ni neno la Mungu. Kwa hiyo kuna watumishi wa Mungu watatoa chakula, watatoa neno la Mungu linalohusiana na kizazi hiko, kwa sababu kwa kila kizazi Mungu anatoa ujumbe unaohusiana na kizazi chao. Kwa kipindi cha Nuhu Mungu alitoa ujumbe maalum kipindi cha Nuhu. Kipindi cha Lutu alitoa ujumbe huo, kipindi cha kina Martin Luther. Kwa hiyo kwa kila kizazi Mungu anatoa ujumbe unaohusiana na kizazi husika. Hiko ndiko kinachoitwa chakula cha wakati, neno la Mungu la wakati huo. Lakini mtumwa mbaya, kundi la pili la watumishi wanaojiita ni watumishi wa Mungu, hawa ni watumwa wabaya, wanasema ya kwamba bwana wangu anakawia. Kwa hiyo kipindi kile wakati wanamsubiria Musa kurudi mlima wa Sinai kuwaletea maagizo na maelekezo kutoka kwa Mungu, Waisraeli wale waliotoka nchi ya Misri kwa mkono hodari, kwa miujiza mingi, wakaanza kusema ya kwamba huyo Musa hatujui kilichompata, tufanyie Mungu Haruni, tufanyie sanamu. Tutaona kwa nini Haruni alikubali mapendekezo hayo. Twende katika kitabu hicho cha Patriarch and Prophet ukurasa wake wa 315 aya ya kwanza, wazee na manabii. Kwenye kitabu hiko cha wazee na manabii anasema hivi: wakati Musa hakuwepo, Ulikuwa wakati wa kusubiri na kusimama kwa Israeli. Watu walijua kwamba amepanda pamoja na Joshua na waliingia kwenye wingu na giza nene ambalo lilionekana kutoka chini likitulia juu ya kilele cha mlima, likimulikwa mara kwa mara na radi ya uwepo wa uungu. Walisubiri kwa hamu kwa ajili ya kurudi kwake, wakiwa wamezoezwa kama walivyokuwa Misri kwa vitu vya kumwakilisha Mungu. Narudia hii sentensi, wakiwa wamezoezwa kama walivyokuwa Misri kwa vitu vya kumwakilisha Mungu, ilikuwa ngumu kwao kutegemea juu ya Mungu, kutegemea juu ya Musa kuilinda imani yao. Sasa alikuwa amechukuliwa toka kwao, siku hadi siku, juma hata juma lilipita, bado hakurudi, bila kujali kuwa wingu bado lilikuwa linaonekana. Kwa wengi katika hema ilionekana kuwa viongozi, bila kujali kuwa wingu bado lilikuwa linaonekana. Kwa wengi katika hema ilionekana kuwa viongozi wamewaficha au ameteketezwa na kumalizwa na moto. Kwa hiyo wengi walizoeza, hawakuzoea kumwabudu Mungu asiyeonekana. Walishazoea Misri kuabudu vitu ambavyo vinaonekana, ibada ya sanamu. Walishazoea kumwabudu Mungu aliyekuwa anaitwa Farao, na ukifuatilia alikuwa ni anaitwa Mungu jua huyu. Kwa hiyo walishazoea kuabudu vitu vinavyomwakilisha Mungu, hawakuzoea kumwabudu Mungu ambaye hawakuwa wanamuona. Kwa hiyo wakati Musa alipochukuliwa kwao, na unaweza ukaona kwamba wengi wa Israeli waliosafiri walikuwa wanamchukulia Musa kama Mungu kwa muktadha huu. Kwa hiyo Musa waliweka imani zao kwa Musa. Na ndio maana somo fulani tulijifunza, wengi leo wanaweka imani zao kwa wachungaji. Wachungaji watakapochukuliwa kutoka kwao wataabudu ndama. Hiko ndiko kitakachoenda kutokea, kwa sababu hawa waliweka imani yao kwa Musa, na Musa alipochukuliwa kwao wakakosa imani tena, wakakosa imani kwa Mungu, wakataka kutafuta kitu kinachomwakilisha Mungu, na hiyo ndiyo ilikuwa nini? Sanamu ya ndama. Twende Ufunuo 13. Wakati watu wanamsubiria Kristo kurudi mara ya pili, wakati wakisubiri marejeo ya Kristo, na wanaona kukawia, watumishi wale ambao ni watumwa wabaya wakiendelea kuhubiri kwamba kuja kwa Kristo bado sana, endelea kula maisha, muda bado, tutafanya kazi, kwamba Kristo atakuja kesho, lakini tufanye mambo yetu kama Yesu anakuja miaka 1000 ijayo. Lakini watumwa wabaya hawa watawafanya watu waamini ya kwamba Kristo anakawia, Kristo anachelewa. Kwa hiyo watadai, wataenda kuamini kile ambacho ulimwengu wa Kikristo. Jaribu kuu la imani yetu, jaribu kuu la kila kanisa, kwenye kitabu cha Testimony. Twende hapo, twende msikilizaji. Testimonies for the Church, ukurasa wake volume ile ya 6, ukurasa wa 14, anasema maneno yafuatayo: tunasimama ukingoni mwa matukio makubwa ya kutisha. Unabii unatimizwa, historia inaandikwa kwenye vitabu vya mbinguni. Kila kitu katika ulimwengu wetu kipo kwenye hamasa. Kuna vita, tetesi ya vita, mataifa yanakasirikiana, na wakati wa wafu umefika ili wahukumiwe. Matukio yanaendelea kutokea ili kufikia katika siku ya Mungu inayokuja kwa haraka. Ni kitambo kidogo kimebaki. Lakini wakati taifa linainuka dhidi ya taifa jingine, ufalme dhidi ya ufalme, kwa sasa hakuna ushirika wa pamoja. Bado pepo nne zinashikiliwa hadi watumishi wa Mungu watiwe muhuri kwenye vipaji vya nyuso zao. Kisha watawala wa dunia watawaweka majeshi yao tayari kwa vita kuu ya mwisho. Kwa hiyo mpendwa, tunakwenda kabisa kwenye vita hii kuu ya mwisho, jaribu kuu kwa kila mmoja, na tumejifunza sana kwenye kitabu kile cha Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 582. Kila mwanadamu atajaribiwa, ambaye atakuwa hai kwenye kipindi hicho atajaribiwa. Ufunuo sura ya 13, jaribu zito ambalo liko mbele yetu ni jaribu la namna gani?
Tunaanza mstari wa 15, anasema naye akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Kwa hiyo jaribu ambalo liko mbele yetu ni la wanadamu wote kulazimishwa kwenda kusujudu sanamu ya mnyama. Kwenye kipindi kile walipokuwa wakijenga ile sanamu ya ndama, kwenye sanamu ile ya ndama wapo watu wengi ambao walipinga muungano, na tunaona nini walifanywa na wale ambao watasimama imara kupinga hiyo sanamu ya mnyama. Na tutaona kwa kina kwamba hii inawakilisha muungano wa makanisa. Mnyama ambaye tumejifunza habari zake, tuenda tusijifunze leo kwa sababu ya somo ambalo lipo mbele yetu. Kwa hiyo tunaona kabisa ya kwamba kwa sababu ya watu kukosa uvumilivu wa Kristo kukawia, watataka kuabudu kitu kitakachomwakilisha Mungu. Na tumekuwa tukijifunza habari ya maneno ya Vicarius Filii Dei, maneno ambayo yanaonekana katika kofia ya mamlaka ya Papa, maneno yanayowakilisha mwakilishi wa Mungu duniani, Vicarius Filii Dei. Kwa sababu gani watu walifanya hivyo? Kumfanya mamlaka hii kuwa mwakilishi wao kwenye ulimwengu huu, kumfanya Papa kuwa mwakilishi wa ulimwengu huu, kwa sababu ya kukosa uvumilivu ya kuona ya kwamba Kristo anakawia. Na tutaona ya kwamba tutakwenda kwenye wakati ambao wakati Kristo atakapokuja. Ndio maana ile Luka 18:8 inasema wakati mwana wa Adam atakapokuja ulimwenguni, je, ataiona imani duniani? Wakati Yesu atakapokuja, atakaporudi ulimwenguni, ni wangapi watasimama upande wake kama kundi la wana wa Lawi ambao walisimama upande wa Musa aliporudi? Na tumeona ni kabila moja tu walisimama upande wa Musa. Kwa hiyo tutashuhudia pia katika pambano kuu la mwisho, wakati Kristo atakaporudi, ni watu wachache watasimama upande wa Kristo, wengi watasimama upande wa mnyama. Twende katika kitabu hicho cha Wazee na Manabii. Katika kitabu cha Wazee na Manabii tutaona ni akina nani hasa walisababisha wana wa Israeli, walisababisha kundi la wana wa Israeli kudai kuchongewa sanamu ya mnyama, na ndipo tutaona ya kwamba hawa ndio wanaosumbua kanisa la Mungu leo. Katika kitabu cha Patriarch and Prophets ukurasa wa 315 aya ya 3 anasema kundi waliochangamana nalo walikuwa wa kwanza kuendekeza manunguniko na kutokuwa na subira, na walikuwa viongozi kwa uasi uliofuata. Miongoni mwa vitu vilivyochukuliwa kuwa ishara ya miungu ya Wamisri ilikuwa ni fahari la ng'ombe au ndama. Anasema na ilikuwa katika mapendekezo ya wale waliofanya ibada ya sanamu za aina ile kule Misri. Basi ndama alifanywa na kuabudiwa. Watu walitamani vitu vya kumwakilisha Mungu na kwenda mbele yao badala ya Musa. Mungu alikuwa hajawapa viwakilishi vyake kama hivyo, na aliwakataza kitu chochote kumwakilisha kwa kusudi kama hilo. Miujiza mikubwa kule Misri na kwenye bahari ya Shamu vilikusudiwa kuimarisha imani kwake kama asiyeonekana. Msaada wenye nguvu wa Israeli, Mungu pekee wa kweli. Tunaona ya kwamba wale waliochangamana nao, the mixed multitude inatajwa hivyo katika Biblia, waliochangamana na wana wa Israeli. Ukisoma hiyo sura ya hicho kitabu cha Wazee na Manabii, inaweka wazi ya kwamba wakati wa mapigo na miujiza mikubwa iliyotendwa na Mungu wa mbinguni kule Misri, kuna Wamisri ambao walikimbia wakiungana na Waisraeli kwa hofu ya kuogopa mapigo, lakini pia walikimbia kwa mkumbo. Kwa hiyo hawakumwamini yule Mungu aliyeleta mapigo, lakini walikimbia kwa kumwogopa. Imani yao ilitetereka njiani. Ndiyo hawa walioanza kuwanung'unikia Musa na Haruni barani kwenye Kutoka 16 fungu la 2 mpaka la 7. Ndiyo hawa walioanza kulilia nyama Kwenye Hesabu 11 walianza kulilia nyama na samaki na nini na pombe. Ukisoma ile Kutoka 32 tuliyosoma fungu la 6, wakati ndama alipomalizwa kutengenezwa na kujengewa madhabahu, watu waliinuka wanywe na kucheza. Hawakunywa divai, hawakunywa juisi ya embe, hawakunywa maji, walikunywa pombe. Ndio maana wakalewa wakaanza na kucheza. Kwa hiyo hao waliochangamana, the mixed multitude, ndio waliowasumbua Israeli, ndio walioanzisha manunguniko, waliopendekeza kujengewa ndama. Na leo hawa mixed multitude kwenye kanisa la Mungu wanaitwaje? Matendo ya Mitume. Hebu tuanze na onyo la Kristo katika kitabu cha Mathayo sura ya 7. Twende hapo msikilizaji. Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7, Kristo alitoa onyo hili. Ndipo tutaona ya kwamba ni akina nani leo wanasumbua katika Israeli na kuwafanya watu wa Mungu wasiwe watu wawe watu ambao hawaamini. Fungu la 15 la Mathayo 7 anasema hivi: jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Yesu alisema kuna watu watakuja wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo na kusimama kwenye mimbari ya kuhubiri, lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Mpendwa, na Mtume Paulo kwa kuvuviwa na Roho Mtakatifu alilionya kanisa na kulihadharisha. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28 alisema maneno yafuatayo: najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavutie hawa wanafunzi, wawaandame wao. Kwa hiyo Mtume Paulo alilihadharisha kanisa ya kwamba baada ya yeye kuondoka watakuja mbwa mwitu wakali, wasilihurumie kundi. Mbwa mwitu hawa ndio ambao leo wanasumbua katika kanisa la Mungu. Waliingiaje katika kanisa la Mungu? Yuda 1:4. Twende msikilizaji hapo. Yuda 1:4, angalia jinsi walivyoingizwa katika kanisa la Mungu. Ndipo tutaanza kujifunza sasa muungano wa makanisa, na tutaona madhehebu yote yameungana mpaka dhehebu la Waadventista wa Sabato. Tutaona kwa vielelezo vya roho ya unabii, kwa sababu wengi leo wanadanganywa, wanahisi dhehebu bado, wengi wanahisi kwamba madhehebu mengine hajaungana. Mpendwa, yote yameungana, hakuna dhehebu ambalo halijaungana na umoja wa makanisa. Utaona kwamba ni kweli ama ni uongo. Katika Yuda 1:4 anasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao umkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Yuda alisema wazi ya kwamba kuna watu wameingizwa kwa siri katika nyumba ya Mungu, katika kanisa la Mungu. Kuna watu waliojiingiza kwa siri, kuna watu walioingizwa kwa siri. Hawa ndio wanaolinganishwa na the mixed multitude, ndio ambao waliwasababisha wana wa Israeli kudai ndama wa kuyeyusha kule kule jangwani, na waliwaangamiza wengi mno na kuwapoteza kwa sababu ya ushauri wao. Kwa hiyo watu hawa ndio ambao leo watawapoteza maelfu ndani ya kanisa la Mungu, watawaangamiza maelfu ndani ya kanisa ambalo linapaswa kusimamia ukweli kwa sababu ya ushawishi wao ndani ya kanisa. Sikiliza kitabu hichi cha Pambano Kuu. Neno la Mungu linatuambia maneno yafuatayo 431. Twende hapo kitabu hiki cha Pambano Kuu, ukurasa wake wa 431. 431, kitabu ninachokitumia siku zote ni hichi na ninasoma nukuu za Kiswahili. 431 kwenye sura ile ya 32 anasema hivi: mwongo mkuu anao mawakala wengi walio tayari kueleza lolote na kila aina ya uongo ili kukamata roho kwa hila. Uasi huandaliwa ili ufae aina mbalimbali za hisia na uwezo na nafasi za wale wanaotaka kuangamiza. Ni mpango wake kuingiza ndani ya kanisa wanafiki Ni mpango wake shetani kuingiza ndani ya kanisa wanafiki, watu wasiobadilika ambao watachochea mashaka na kutoamini na kuwazuia wote ambao wanapenda kuona kazi ya Mungu ikiendelea na kuiendeleza. Wengi ambao hawana imani ya kweli kwa Mungu au hawaamini neno lake wanakubali kanuni fulani za ukweli na kukubaliwa kama Wakristo, na hivyo wanawezeshwa kuleta, kuingiza na kupenyeza makosa yao kama mafundisho ya maandiko. Kwa hiyo tunaambiwa ya kwamba shetani aliye mwongo mkuu anao mawakala wengi ambao ni wanafiki, anawaingiza ndani ya kanisa ili kuendeleza kutokuamini na kuanzisha kuwapinga wale ambao wanapenda kusongesha mbele kazi ya Mungu, kuwapinga wale ambao wanatoa ujumbe wa wakati. Na tutaenda kuona kwa nini kanisa leo linatoa ujumbe ambao sio wa kuamsha watu. Nini sababu? Ndipo tutaanza kuelewa kuhusiana na hii sanamu ya mnyama, kuundwa kwa hii sanamu ya mnyama ambayo inawakilishwa na ndama, na sanamu ya ndama ya kuyeyusha ndiyo ambayo iliwaandaa watu kuangamia. Na Musa aliposhuka, wale ambao walienda kusujudia ile sanamu ya ndama, hakuna hata mmoja ambaye aliingia katika nchi ya Kanaani. Na wengi ambao watasujudia sanamu hii watasujudia sanamu ya mnyama, muungano wa makanisa, na tutaona watasujudia kwa namna gani sanamu hii ya muungano wa makanisa au sanamu ya mnyama. Sikia, katika kitabu hiki cha Patriarch and Prophet, tunaendelea kusoma hicho kitabu cha wazee na manabii. Kwa wale ambao walipinga, kuna watu ambao walisimama imara kupinga muungano huu usifanyike. Nini kilitokea? Anasema kuna baadhi ambao walibaki waaminifu katika agano la Mungu, ukurasa wa 316 ya pili. Lakini sehemu kubwa ya watu waliungana katika uasi. Wachache waliothubutu kupinga pendekezo la kufanya sanamu waliwekwa chini na kushambuliwa vibaya. Na katika machafuko na msisimko, mwisho waliishia kupoteza maisha yao. Kuna watu walipinga na kusema ya kwamba hiyo ni ibada ya sanamu, lakini watu hawakuwa tayari. Walikuwa na msisimko, walikuwa na mchafuko. Ombi lao ni moja tu, Haruni, tutengenezee sanamu. Haruni naye nini kilimfanya akubali? Ukurasa wa 317 anasema Haruni akihofia usalama wake na badala ya kusimama kwa uaminifu kwa heshima ya Mungu, alijisalimisha chini ya matakwa ya kundi kubwa. Tendo lake la kwanza ilikuwa ni hereni za dhahabu zikusanywe kutoka kwa watu wote na kumletea, akitumaini kwamba majivuno yao yangewafanya wakatae kuleta sadaka kama hiyo. Lakini kwa kupenda walisalimisha mapambo yao, na kutokana na hizo alifanya ndama ya kuyeyusha katika kuwakilisha miungu ya Wamisri. Watu walitangaza, hii ndiyo miungu yako, hii ndiyo hii iwe miungu yako, o Israeli, aliyekutoa katika nchi ya Misri. Na Haruni aliruhusu dhihaka hii kwa Yehova, na alifanya zaidi, akiona jinsi gani mungu wa dhahabu ulipokelewa kwa fahari. Alijenga madhabahu mbele yake na walitangaza. Sikiliza, Haruni alihofia maisha yake. Kuna watumishi wa Mungu waliowekwa kuwa viongozi kwa sababu ya kutishiwa kuuawa, kutishiwa kufukuzwa kazi, kutishiwa kuvuliwa vyeo, wanaogopa kufanya yale ambayo Mungu anawaelekeza na wanakubali kupokea yale ambayo ni kinyume cha maelekezo ya Mungu kwa sababu ya kuhofia kupoteza hadhi yao, kupoteza heshima yao kwa jamii. Wapo tayari kushusha kiwango cha ukweli. Sikiliza Mtume Paulo akituelekezea katika kipindi cha siku za mwisho, aliweka wazi nini ambacho kitaenda kuandaa njia kwa ajili ya kuundwa Kwa sanamu ya mnyama, kwa sababu tunaona ya kwamba sanamu ya mnyama inajengwa kulingana na kutazamwa nani? Mnyama mwenyewe ambaye ni mamlaka ya Papa. Kwa hiyo inapoundwa sanamu yake inawakilisha ya kwamba muungano utakaotengenezwa kuwa chini ya mnyama. Kwa hiyo muungano huu wa makanisa utajengwa na tutaona kwamba hakutakuwa na majengo moja la wote kwenda kuabudu, ila tutaona katika neno la Mungu ni nini kitatengeneza muungano huu na nini kitakachokuwa usalama kwa watu wa Mungu. Wathesalonike wa pili, twende msikilizaji, Wathesalonike wa pili sura ya pili, Mtume Paulo alituambia maneno yafuatayo. Tunaanza mstari wa 3, anasema hivi: mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Kwa hiyo Mtume Paulo alituambia siku ya Bwana haiji, Kristo hatakuja mpaka utokee kwanza ukengeufu, uasi. Uasi unatokea wapi? Uasi unatokea mahali ambapo kulikuwa na usafi. Katika kitabu hicho cha Pambano Kuu utasoma mpendwa, ukurasa wake ule wa 320 utasoma hapo kwamba uasi utatokea mahali ambapo kanisa ambalo lilikuwa safi, kanisa ambalo limekabidhiwa usafi wote litapotoka na kuchukua mafundisho ambayo ni maagizo ya wanadamu, na uasi ni kumwasi Mungu. Ambapo kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza, waraka wa kwanza wa Timotheo, twende hapo msikilizaji, maana wengi leo wanapojitenga na uasi wanaitwa ni waasi. Sikiliza, nini ambacho tunapaswa kujitenga nacho, ambacho neno la Mungu linatuonya pia tusijitenge nacho katika siku za mwisho. Sikiliza wewe mpendwa, ili uelewe usije ukayumbishwa. Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo tunachopaswa tusijitenge nacho ni imani. Imani ya kweli hatupaswi kujitenga nayo, na kujitenga na imani ndicho kinacholeta uasi, na uasi huu ndio utakaofanya Waisraeli kando ya mto wa Yordani, kwa sababu utasoma kwenye Christian Experience and Teaching sura ile ya 26 ya kwamba wengi leo wanapotazama Waisraeli wakiona manunguniko yao na uasi wao wanasema ya kwamba sisi tusingefanya hivyo, lakini malaika alisema mmefanya vibaya kuliko wana wa Israeli kando ya mto wa Yordani. Wengi wanaposoma Waisraeli kujifungamanisha na Baali Peori na kujifungamanisha na uasherati na uzinzi kwa wanawake wa Moabu wale wapagani, wengi wanapotazama hivyo wanasema hii Waisraeli yote miujiza ile, halafu bado wanaendelea kufanya hivi. Lakini leo Mungu anapotutazama sisi leo, sikiliza, Testimonies for the Church, hali ya dhambi katika ulimwengu wetu imeufanya ulimwengu wetu kuwa na hali kama nyumba ya wadudu, lakini wanadamu sambamba na haya yote wanatazama kwa kuridhika, wakisema tungekuwa Waisraeli tusingelalamika. Lakini tunaona kabisa wengi leo wanafanya zaidi ya Waisraeli. Uasi ambao Mtume Paulo alisema utatokea kabla ya kuja kwa Kristo mara ya pili, huu ndio utaandaa njia kwa ajili ya kuundwa kwa sanamu ya mnyama. Sikiliza kitabu cha Pambano Kuu 369, kitabu hiko cha Pambano Kuu, njia ambayo itaandaa kwa ajili ya kutengenezwa kwa sanamu ya mnyama. Makanisa haya ambayo yanatofautiana itawezekanaje yaungane? Tutaona leo. Na lile ambalo kanisa la Mungu, kanisa la kweli, inawezekanaje Israeli ya kweli kuungana na kufanya ibada ya Baali Peori na wa Moabu? Nini kilifanyika? Walifanywa kwamba waasi, wamuasi Mungu. Kwa sababu gani?
Kile shetani anajua kabisa mtu anayesimama na kweli, mtu anayesimama kuwa mwaminifu kwa maelekezo ya Mungu hawezi kumshambulia na kumshinda. Kwa hiyo anapotaka kumshambulia mtu wa Mungu, anapotaka kumshambulia kanisa la Mungu, anawatoa kwanza kutoka kwa Kristo ili wasiwe na ulinzi, na ndipo atawashambulia na kuwaweza. Wakati wa Israeli walikuwa ni waaminifu kwa Mungu, ilitamkwa ya kwamba hakuna uchawi juu ya Israeli wala uganga kwa Yakobo. Lakini laana zile ambazo walishindwa kushambuliwa kwa uchawi waliweza kushambuliwa baada ya kumwasi Mungu. Sikiliza Pambano Kuu 369. Nini kitaandaa njia kwa ajili ya sanamu ya mnyama kuundwa, kwa ajili ya makanisa, kwa ajili ya madhehebu haya mengi mno leo tunayaona, sijui elfu mangapi, maelfu. Lakini nataka nikuambie yote haya yataungana, yameungana na kutengeneza sanamu, yatakuwa chini ya mamlaka ya Papa. Na kimsingi yote leo tutaona katika Biblia, tutaona katika roho ya unabii, madhehebu yote leo yako chini ya mpinga Kristo, mamlaka ya Papa. Utashuhudia wewe mwenyewe katika neno la Mungu, alafu utafanya maamuzi, umsikilize Mungu na ushauri wake ambao tutautoa mwisho kwamba nini ufanye kwa ajili ya wokovu wa maisha yako. Sikiliza, ulikuwa ni uasi ndio uliolifanya kanisa la awali kutafuta msaada wa serikali, na hili ndilo linaloandaa njia kwa ajili ya kuinuka na kukua kwa upapa mnyama. Anasema Paulo alisema kutakuwa na kuasi na kukufuru, na mtu wa kuasi atafunuliwa. Hivyo uasi ndani ya kanisa utaandaa njia kwa ajili ya sanamu ya mnyama. Uasi ndani ya kanisa, ukengeufu ndani ya kanisa, kanisa kupotoka. Na leo tunajua kanisa ambalo Mungu amelikabidhi kweli yake yote, kanisa ambalo limekabidhiwa ukweli wote, kanisa la Waadventista wa Sabato ndilo ambalo Mungu amelikabidhi kuwa nuru kwa ulimwengu, kama kundi la Israeli ya kale Mungu alivyokabidhi nuru yake kuwa nuru kwa mataifa ya wapagani, ya Wamoabu na wote wale, lakini kwa sababu ya kufanya uasi na kuungana nao, na wakaanza kuwatesa wale waliopinga muungano. Tumeona hapa kwamba wale waliopinga kuundwa kwa sanamu ya mnyama ile waliuawa, Haruni akiwa kiongozi. Na leo tutaona kwamba viongozi ndio watakuwa wa kwanza kuongoza uasi wao. Mixed multitude, mbwa mwitu waliotajwa wametoka wapi? Wametoka kwenye mamlaka ya kanisa la Roma. Leo siri moja nakupa mpendwa, kwa sababu ya kutafutwa kwa kanisa moja ambalo lilikuwa linashikilia kweli yote, kanisa la Waadventista wa Sabato. Na tutaona hata jina hili la kanisa limetoka kwa Mungu. Tutasoma leo kupitia neno la Mungu mpendwa, wala usitishike. Kanisa hili la Waadventista ili kulikamata, shetani alitumia mbinu ya kuanza kuingiza ambao Yuda 1:4 tumesoma makafiri wameingizwa kwa siri, majesuiti wameingizwa humo, wachungaji ambao ni majesuiti, viongozi wa kanisa wapo. Hatujataja kuna kiongozi, lakini kuna viongozi wapo ni majesuiti. Hawa ndio wanaokuwa vizuizi kwa kazi ya Mungu. Hawa ndio ambao wanaofanya waumini wengi kupotea na kuangamia. Wachungaji wapo. Nasikiliza, mchungaji yeyote aliyesoma theolojia ni adui wa ukweli mpaka pale atakapoikana theolojia na kusema kabisa ya kwamba hii ni elimu ya kipumbavu. Pasipo kukubali hivyo, lakitaka kuitumia theolojia kutoa ujumbe kwa wakati huu. Sikiliza mpendwa, theolojia ni elimu kutoka kwa Papa. Wote ambao wanahubiri kwa sababu ya theolojia, kwa kutegemea theolojia, ni watoto wa mwana wa kuasi, yule ambaye anajiinua juu ya kila kiitwacho Mungu. Na hawa wapendwa watapoteza watu wengi. Sikiliza, muungano utafanyika kwa njia gani? Sikiliza 369 hiyo hiyo, anasema hivi: mtawanyiko mkubwa wa imani katika makanisa ya Kiprotestanti unatazamwa na wengi kama ushahidi ulio wazi wa kutofanikiwa kwa juhudi za kupata umoja unaotafutwa daima. Sikiliza video umeisoma, umeisikiliza ya mwanzo kabisa. Makanisa yote yameunganishwa, mwongozo umetolewa na kanisa la Wasabato limetajwa.
Wale ambao kila siku wanaambiwa hawasikii, kanisa limetajwa na aliyetaja yule sio msabato, sio mwinjilisti yoyote. Utasema ni mwinjilisti huyo ndo amezoea. Sio mwinjilisti, ni askofu huyo, unaona hata nguo aliyovaa. Kwa hiyo kama wanatajwa na Wasabato, mwongozo mmoja wa Sabato na Wakatoliki na Wapentekoste na mwongozo mmoja. Huu ndio kuundwaji wa sanamu ya mnyama, umoja wa makanisa, muungano wa madhehebu yote kuwa kitu kimoja. Na nini kitawaunganisha? Sikiliza, anasema lakini kwa miaka mingi katika makanisa ya imani ya Kiprotestanti kumekuwepo kauli nzito inayopendelea umoja uliojengwa katika vipengele vya mafundisho ya pamoja. Ili kupata umoja wa aina hiyo, majadiliano ya mafundisho ambayo makanisa yote hayakubaliani nayo, hata kama ni muhimu kiasi gani, kutokana na msimamo wa Biblia, ni lazima yaachwe kabisa. Sikiliza, ndiyo maana usishangae mpendwa, leo hautasikia ujumbe ndani ya kanisa mamlaka ya Papa ikifunuliwa kwamba ni mpinga Kristo. Hautasikia. Ufunuo 13 watakwambia ni mamlaka ya Rumi ya kipagani ya kina Nero na kina nani. Hautasikia hayo. Kwa sababu gani? Umoja unahitaji mafundisho yanayowapishanisha, mafundisho ambayo yanawatenga Wakatoliki, Walokole, Waluserani, Waanglikana na Wasabato. Ni lazima yaachwe kabisa, kwa hata kwa gharama kiasi gani, hata kama ni ya muhimu kiasi gani. Sikiliza 494. Mungu alituambia kitu fulani hapa, ndio uone kwamba wapi tunaelekea, na tumesoma kwamba tunasimama katika ukingo, tunasimama ukingoni. Tupo katika ukingo wa Yordani mpendwa. Lazima tuombe rehema za Mungu zitusaidie kusimama kwa uaminifu. Sikiliza kitabu hicho cha Pambano Kuu 493. Twende hapo katika 493. Aya yake ya kwanza anasema, wakati Mungu anapowatumia wanadamu maonyo muhimu yanayoelekezwa kuwa yanatangazwa na malaika watakatifu wanaoruka katika mbingu, humtaka kila mtu aliyepewa nguvu za akili kujali ujumbe. Hukumu za kutisha zinazokataza kumwabudu mnyama na sanamu yake zinapaswa kuwafanya watu wote kujifunza unabii kwa bidii na kwa makini, ili kujua chapa ya mnyama ni nini na jinsi wanavyoweza kuepuka kuipokea. Lakini umati mkubwa wa watu unageuzia mbali masikio yao ili wasiusikie ukweli, na wanaugeukia hadithi za uongo zilizobuniwa. Mtume Paulo akiangalia hadithi katika siku za mwisho alisema, utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Wakati huo umeshafika kabisa. Watu wengi sana hawautaki ukweli wa Biblia kwa sababu unazuia tamaa za dhambi na moyo wa kupenda ulimwengu, na shetani anatoa madanganyo ambayo anayapenda. Sikiliza mpendwa, wakati Mungu anatutumia maonyo, anatuambia kabisa lazima tujifunze. Onyo la mwisho, the final warning, lazima tujifunze. Ukurasa sura ile ya 14 ya kitabu cha Ufunuo kuanzia mstari wa 9 tunakutana na onyo la mwisho wapendwa. Ule ni ujumbe wa mwisho wa rehema, ni lazima utolewe kwa wanadamu wote, kwa sababu kila mwanadamu atajaribiwa na kutakuwepo na makundi mawili tu mwisho wa siku. Madhehebu haya yote yataanguka, yatavunjwa vunjwa. Mpendwa, sikiliza, tumejifunza kwamba Mungu anao watu humo. Kama wewe ni mfuatiliaji wa masomo ambayo yalipita, tulijifunza hicho kitabu cha Pambano Kuu 468, utasoma hapo ya kwamba Mungu anao watu humo ndani ya kanisa la Romani na ndani ya walokole, ndani ya Waislamu, ndani ya Waluserani, ndani ya Anglikana, ndani Mungu anao watu. Lakini saa itakuja, ni lazima waitwe tena kuanzia sasa. Wanaposikia ujumbe huu wa rehema wa siku za mwisho, wanapaswa kujitoa na kuungana na kundi la waaminifu, kundi la wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, si makundi yale ambayo yapo chini ya maagizo ya serikali. Kwa hiyo tutaendelea kuona mpendwa, tuendelee safari yetu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Muungano huu utaundwa kwa kanisa kufanya uasi. Ndio leo tunaona vitu vingi ambavyo havipo katika msingi wa maandiko vinaingizwa ndani ya kanisa. Ukioji haupewi majibu mpendwa. Kwa mfano, nakupa tu mfano. Leo ndani ya kanisa kuna magwaride, mpaka marais wanakuja wanashangaa, na kanisani kuna gwaride tena. Lakini ukiwauliza viongozi magwaride yametoka wapi, hawakupi majibu. Ukiuliza haya yote yanatoka wapi, neno leo ya unabii gani, Biblia gani mnasoma ya kwamba Kristo ameagiza tupige magwaride? Hivi leo Yesu angekuwepo kweli angeenda kupiga kwata? Huo ni uasi ndani ya kanisa. Na haya yote yanatoka kule kwa mpinga Kristo, shetani, kwa mpinga Kristo, mamlaka ambayo inashikiliwa na shetani, mamlaka ya Papa. Sikiliza, niliwaambia tangu mwanzo ya kwamba kanisa hili la Waadventista wa Sabato, kanisa ambalo jina tu limetoka kwa Mungu. Sikia katika kitabu hiki cha Selected Messages, kitabu kile cha pili, 2SM Selected Messages, kuanzia ukurasa ule wa 384. Hapa nitasoma sasa kwa Kiingereza, tutatafsiri kwa rehema ya Bwana. Anasema hivi, sura ile ya 49, ukipata muda utaisoma yote. Anasema not ashamed of our name. Anasema hatuaibishwi kwa sababu ya jina letu. We are Seventh Day Adventist. Sisi ni Waadventista wa Sabato. Are we ashamed of our name? Anauliza, anasema je, tunaaibishwa kwa sababu ya jina letu? Je, kuitwa Msabato ni kuaibishwa? Anasemaje? We answer, no, no, we are not. Tunajibu hapana, hapana, hatuaibishwi kwa jina hilo. Jina ambalo limetolewa na Mungu. Anasema it is the name the Lord has given us. Ni jina ambalo Bwana ametupatia. It points out the truth that is to be the test of the churches. Anasema inaonesha ukweli ambao utakuwa ni jaribio kwa makanisa. Jina la Waadventista wa Sabato limetolewa toka kwa Mungu kupitia mjumbe wake Ellen G. White. Wale ambao wanakataa roho ya unabii na uachwe kuitwa Msabato, kwa sababu tutakuuliza hilo kuitwa Msabato, nani kakuambia? Leo kanisa pia halitaki kutumia roho ya unabii, ingawa halitaki kukiri. Kitendo tu cha kuhariri vitabu vya Mungu, kumkosoa Mungu, kitendo tumeona hapo pambano kuu, the great controversy, kuharibiwa na kuitwa the great hope, tumaini kuu. Yani huku ni kumkosoa Mungu na kuonyesha wazi ya kwamba hawamtaki Ellen, wamemkataa. Mahubiri yanatolewa net event wiki tatu, usikii hata nukuu moja. Wachungaji wanahubiri, wananukuu vitabu vya theolojia vya kikafiri, hawamnukuu Ellen, wanamkataa na waache kuitwa Sabato, maana jina limetoka kwa Mungu kupitia Ellen. Sikiliza mjumbe wa Mungu anavyoendelea kusema, tutaona nini sasa kimeleta muungano, na leo taenda kushuhudia mpendwa. Anasema hivi, we are Seventh Day Adventist, sisi ni Waadventista wa Sabato, and of this name we are never to be ashamed. Anasema na kwa jina hili hatupaswi kuaibishwa. Anasema as a people we must take firm stand for truth and righteousness. Anasema kama watu tunapaswa kusimama imara katika kweli na haki. Anasema hivi, thus we shall glorify God. Anasema hivyo ndivyo tutamtukuza Mungu. We are to be delivered from dangers. Tunapaswa kukombolewa kutoka katika hatari. Not ensnared and corrupted by them, sio kwa kutekwa na kuharibiwa nazo. Anasema that this may be, ili iwe hivyo, we must look over to Jesus. Tunapaswa kumtazama Yesu. Ni lazima tumtazame Yesu, mwanzilishi na atakaye hitimilisha imani yetu. Anasema ili tuepukane na hatari, tusitekwe nazo na kuharibiwa nazo, ni lazima tumtazame Yesu, mwanzilishi na atakayetimiza imani yetu. Sasa sikiliza, nini kinawatenga Waadventista wa Sabato ambacho shetani alikivunja na kuleta huu muungano, ecumenism. Hiyo ndio inaitwa ecumenism, umoja wa makanisa, muungano wa makanisa. Ndiyo maana leo tumeona kwamba ili kuungana, ukweli lazima ushushwe.
Vipengele vile vinavyowatofautisha lazima vishushwe. Mafundisho yote ambayo yanawatofautisha ni lazima yashushwe, ndipo muungano utokee, na hicho tayari kimekamilika. Kanisa la Waadventista wa Sabato limeanzishwa kwa misingi ya unabii na ni kanisa la kiunabii, na kitabu cha Petro kimesema kabisa unabii ni taa ambayo ina taa ambayo inawaangazia watu mahali kwenye giza. Lakini leo ndani ya kanisa hakuna unabii. Mafundisho ya unabii wa siku za mwisho haupo, na wale wanaoutoa wanapingwa vikali na kuwekewa mabaraza ya kutaka hata kuwaua. Ni kuonyesha kabisa ya kwamba ukweli umeshushwa. Nini kinatutenganisha? Anasema our distinctive sign, kile ambacho alama yetu ya utengano ni ipi? Anasema hivi, the banner of the said angels as inscribed upon it. Anasema nembo ya malaika watatu ina maelekezo haya. Anasema hivi, the commandments of God and the face of Jesus. Anasema nembo ya malaika watatu inatoa maelekezo, imani, amri za Mungu na imani ya Yesu. Anasema our institutions have taken a name which sets forth the character of our faith. Anasema taasisi yetu imechukua jina ambalo linaonesha tabia ya imani yetu. Anasema hivi, and of this name we are never to be ashamed, na kwa jina hili kamwe hatutaaibishwa. I have been showing that this name means much, and in adopting it we have followed the light given us from heaven. Anasema hivi, nilionyesha kwamba jina hili lina maana kubwa sana, na kwa kulichukua tunafuata nuru ambayo imetolewa kwetu kutoka mbinguni. The Sabbath is given is God's memorial of his creative work, and it is a sign that it is to be kept before the world. Anasema Sabato ni kumbukumbu ya Mungu ya kazi yake, na ni alama ambayo inapaswa kutunzwa ulimwenguni. Anasema katika ukurasa wake ule wa 385 tutaona hapa mjumbe wa Mungu alionyeshwa kwamba kitakachowatenganisha na mpendwa wewe, angalia shule, makampuni, taasisi, nini kinachowatenganisha ni nembo ya ile taasisi. Wewe fungua taasisi yako leo, alafu weka nembo yako ya Azam pale, alafu uone nini atakachokufanya mmiliki wa Azam, atakushtaki. Anzisha timu yako ya mpira leo, alafu tumia nembo ya Simba au ya Yanga, uone nini watakachokufanya leo, watakushtaki. Anzisha leo shule yako, alafu tumia nembo ya shule nyingine, nini watakachokufanya? Watakuhesabia ni mwizi, watakushtaki. Kwa hiyo nembo inatenganisha kati ya taasisi na taasisi, lakini pia nembo inaonesha mission, utume, objective, malengo ya taasisi husika. Inapobadilishwa nembo hiyo inabadilisha utume, mission, inabadilisha objective, inabadilisha kila kitu cha mwanzo. Kwa hiyo usitegemea kwamba inaenda kufanyaje, itafanya kama ya mwanzo, kwa sababu ni taasisi tofauti. Mission inabadilika, malengo yanabadilika, kila kitu kinabadilika na zote zinabadilika, yani mpaka wafanyakazi wanabadilishwa kwa sababu taasisi ni nyingine, msimamo unabadilika, yani kila kitu kinabadilika kwa kubadilisha tu nembo ya taasisi husika. Maana wengi ukijifunza kwamba hiki kwa nini kiondolewa, atasema nembo haina maana. Taasisi yako mbona inakuwa na nembo? Ingekuwa hivi leo andika barua ya Tanzania, tumia nembo ya Kenya, uone nini watakufanya. Lazima ukiandika, rais akiandika barua kwenda taifa lingine, ni lazima atumie nembo ya taifa lake. Leo huwezi ukatumia nembo yenye tai wakati Tanzania ina nembo yenye twiga. Kwa hiyo nembo inawakilisha taifa husika na mission, utume, malengo Yaliyokuwa nyuma ya taasisi hiyo. Na Ellen alituambia kwamba our distinctive sign is the banner of the third angel, ni nembo ya malaika watatu. Sikia, anasema lakini nini alioneshwa? Na hapa kumbuka, tunakwenda kuangalia ya kwamba muungano wa makanisa, na mwisho tutaona watu wa Mungu tusimame imara upande gani, kwa sababu madhehebu yote ambayo yapo chini tutaona ni madhehebu hayo yote ambayo yapo ndani ya mengi yameshawekwa chini ya mamlaka hii ya mnyama. Mafundisho yale ambayo yanawatenganisha tayari yameshawekwa kando, na wewe ni shahidi, hakuna kuoji, labda usiwe mfuatiliaji. Alionyeshwa kitu cha kutisha hiki hapa ambacho tutakisoma pia kwenye vitabu vingine. Anasema hivi: a company was presented before me under the name of Seventh Day Adventist. Anasema kundi lilionyeshwa mbele yangu kwa jina la Waadventista wa Sabato, who were advising that the banner or sign which makes us distinctive people should not be held out so strict striking. Anasema ambao walishauri kwamba nembo ambayo inatufanya nembo au alama ambayo inatufanya kuwa watu wa tofauti haipaswi kushikwa hivyo kwa kuendelea tena kushikwa. Anasema for they claimed it was not the best policy in securing success to our institution. Walisema kwamba kwa sababu walidai ya kwamba haitakuwa sera bora ya kutupatia mafanikio, ya kuleta mafanikio ya taasisi yetu. Kwa hiyo kuna kundi tutalisoma hilo kundi limetoka wapi, lakini Mungu alituelekeza hivi: this distinctive banner is to be borne through the word to the close of probation. Anasema lakini nembo hii ambayo inatutenganisha, na hiyo inatenganisha, Mungu alisema inapaswa kushikiliwa mpaka kufungwa kwa mlango wa rehema. Lakini tutaona ya kwamba imebadilishwa. Na wakati kwa nini ilibadilishwa? Tunaona ya kwamba kinachoenda kufanyika ni kutengenezwa kwa sanamu ya ndama ya kuyeyusha. Na mpendwa, Haruni alipoambiwa ya kwamba na tunahitaji sanamu ya ndama, aliwaambia leteni heleni za wake zenu. Alijua ya kwamba wake zao walipenda mapambo na heleni ni za dhahabu, alijua hawataleta, walileta. Na leo watu wengi leo usipofanya mchango kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, lazima utafanya mchango kwa ajili ya kuchangia kujengwa kwa sanamu ya mnyama. Wewe tafakari mpendwa, wengi wanatoa michango yao, wanatoa michango yao kupitia zaka, kupitia sadaka, kujenga umoja wa makanisa mpendwa. Na ujue ya kwamba ili kufanikisha umoja huu, kufanikisha the World Council Churches, umoja wa makanisa, malengo yanayopaswa kufanikisha, wanategemea michango kutoka kwa makanisa yote. Ndiyo maana makanisa leo michango inatolewa kwa jumla, yanaenda ngazi za juu kule, lakini washiriki hawajui yanaenda kufanyiwa nini. Inakwenda kule kusapoti ajenda za mazingira. Utaona, fuatilia ile nani yao ya ADRA, fuatilia ile ADRA, taasisi ya kanisa hiyo inaenda kusapoti ajenda za utunzaji wa mazingira ambazo tunajua kabisa zitakwenda kuleta sheria ya Jumapili. Wengi watakuwa na kesi mpendwa leo, kwa sababu wengi wanasema hamna, wewe toa, usiulize yanaenda kufanyia nini. Sikiliza mpendwa, siku moja utaletewa kesi ya kwamba ulichangia mauaji ya watu. Kumbuka kipindi kile cha utengenezaji wa sumu ile 2020, unadhani pesa zinatoka wapi? Ikiwa makanisa yanachanga, umoja wa makanisa, siku moja utakuja kushangaa ya kwamba una kesi ya kuua watu kupitia chanjo zile za corona. Kwa hiyo mpendwa, ni lazima umuulize Mungu. Usiendelee kujenga sanamu kichwani. Wengine yani sanamu za mnyama, wengine zinajengwa kwenye mioyo ya wanadamu hii. Kumbuka tumejifunza 481 pambano kuu. Roman Catholic wanajenga ufalme wao kwenye mioyo ya wanadamu. Kwa hiyo watu wanajengewa zana potofu mpendwa. Sikiliza wewe, ukiona ya kwamba Huoni wapi pakusapoti kazi ya Bwana. Sikiliza, nunua vitabu, gawa. Usiendelee kuwekeza mali ambapo wamefungamana. Umoja huu, wale wote ambao wanachangia kutoa heleni zao za dhahabu kupitia kwa mchango wote ule, mpendwa, wataangamizwa na Kristo atakapokuja hawatasalimika. Fanya kile ambacho Roho wa Mungu anakuongoza. Sikiliza, mjumbe wa Mungu alitushauri maneno yafuatayo, kitabu hicho hicho cha Selected Messages 389 aya ile ya 4 anasema hivi: those who passed through these experiences are to be as firm as a rock to the principles that have made us Seventh Day Adventists. Anasema hivi, wale ambao wamepitia katika uzoefu huu wanapaswa kuwa imara kama miamba katika kanuni ambazo zimetufanya kuwa Waadventista wa Sabato. Anasema they are to be workers together with God, wanapaswa kuwa watendakazi pamoja na Mungu, binding up the testimony and sealing the law among his disciples. Anasema wakiufunga ushuhuda na kutia muhuri sheria ya Mungu kati ya wanafunzi wake. Those who took part in the establishment of our work upon a foundation of Bible truth. Anasema wale ambao walihusika katika uanzishaji wa kazi yetu juu katika kweli, katika misingi ya ukweli wa Biblia. Those who know the waymarks that have pointed out the right path. Anasema wale ambao wanajua alama zilizoelekeza katika njia sahihi are to be regarded as workers of the highest value. Anasema wanapaswa kuchukuliwa kama wafanyakazi wa kiwango cha juu. Anasema they can speak from personal experience, wanaweza kuzungumza kupitia uzoefu binafsi regarding the truths entrusted to them, kuhusiana na kweli zilizokabidhiwa kwao. These men are not to permit their faith to be changed to infidelity. Anasema watu hawa hawapaswi kuruhusu imani yao ibadilishwe na kuwa ukafiri. Anasema they are not to permit the banner of the third angel to be taken from their hands. Hawapaswi kuruhusu nembo ya malaika watatu kuchukuliwa kutoka katika mikono yao. They are to hold the beginning of their confidence firm unto the end. Anasema wanapaswa kushikilia ujasiri wao. Ujasiri wanapaswa kushikilia ujasiri wao wa tangu mwanzo hata mwisho. Sikia mpendwa, ndicho ambacho tunaambiwa katika neno la Mungu kwamba wale ambao wana uzoefu na kazi ya Mungu hawapaswi kuruhusu imani yao kubadilishwa na kuwa ukafiri. Ukafiri huu unatoka wapi? Tumeambiwa katika neno la Mungu ya kwamba kuna watu wataingizwa kwa siri, na huu ni mpango wa makanisa yote, kwa sababu ya kutafuta kanisa moja ambalo lilionekana kujitenga na yote. Walisema tutalifikiaje? Tutalitafutaje lile kanisa? Waliona tu hata nembo inatofautiana. Ezekiel 16 utasoma historia ya Israeli, ndiyo ambayo inaonesha uasi wa kanisa. Kwa sababu ya kuonekana kutengwa, wakaona tutatafutia watu ambao watakuwa wetu, tutawaingiza kwa siri kule na wataenda kuchafua imani, kuingiza mafundisho potofu. Testimonies for the Church. Twende hapo msikilizaji. Ellen White alionyeshwa njozi mpaka akalia. Nini kilitokea? Testimonies for the Church, volume ile ya kwanza, ukurasa wake wa 587, 577 aya ya pili anasema hivi: usiku ule niliota kwamba nilikuwa Battle Creek, makao makuu ya General Conference kipindi hicho. Anasema hivi, nilichungulia nje kupitia kioo cha pembeni kwenye mlango na nilitazama kundi la watu wakiandamana kuelekea kwenye nyumba, wakiwa wawili wawili, walionekana wasio na huruma na waliodhamiria. Niliwafahamu vyema na nikageuka niwafungulie mlango na mbele niwapokee, Lakini wazo likanijia kusema niwatazame kwa mara nyingine. Mara tukio lilibadilika. Sasa kundi liliwakilisha muonekano wa maandamano ya Kikatoliki. Mmoja alibeba msalaba, mkono wake, anasema mmoja alibeba msalaba mkononi mwake, mwingine maagizo. Na walipokaribia wale waliobeba maagizo walitengeneza mduara kuizunguka nyumba kanisa, wakisema mara tatu, nyumba hii imepigwa marufuku. Sikiliza, Ellen alionyeshwa kundi la Wakatoliki wakija na maandamano kwenda General Conference, kwenda kufanya nini? Wakibeba maagizo, wakibeba na misalaba. Sikia, 324 kitabu hiko cha Pambano Kuu, aya yake ya pili anasema hivi: roho ya kujiungamanisha na ulimwengu inavamia makanisa mahali pote katika ulimwengu wa Kikristo. Mpendwa, utasoma tena 487. Anasema leo mstari unaotenganisha kati ya wale wanaomwamini Kristo na makafiri unaonekana kufutika kabisa. Kanisa linapenda yale ambayo ulimwengu unayapenda. Sikia mpendwa, anasema Robert Atkins katika hotuba iliyohubiriwa London kuhusu picha ya giza la kiroho linaloenea Uingereza. Haki ya kweli imetoweka duniani na hakuna mtu anayeritia moyoni. Maprofesa wa leo wa dini katika kila kanisa ni wapenda ulimwengu, wanafuata ulimwengu, wanapenda faraja za watu na watafutaji wa heshima. Wanaitwa kutekeseka pamoja na Kristo, lakini wananywea hata kwa kushutumiwa tu. Uasi, uasi, uasi. Sikia, na hapa nashangaa kwa nini imetajwa na mara tatu. Na hao watu wanaoandamana walikuja wakisema mara tatu, wakisema mara tatu ya kwamba nyumba hii imepigwa marufuku. Tutaona kwa sababu gani waliwapiga marufuku. Waliwapiga marufuku. Anasema uasi, uasi, uasi unachongwa kwenye makao makuu ya kila kanisa. Usizani kanisa lako limesalimika. 577 Testimonies. Tuendelee. Anasema mali zao zimechukuliwa. Kanisa la Wakatoliki wamekuja na maandamano, wamechukua mali za kanisa, vitabu wamechukua vya Ellen ambavyo vilikuwa vinalifanya kanisa kuimarika. Wamechukua Pambano Kuu, wakawaletea The Great Hope, Tumaini Kuu, kitabu cha Papa. Sikia mpendwa, wameondoa vitu vingi vinavyompinga Papa na kufunua upapa, vinavyoonyesha tunaishi kipindi gani, na vinavyoonyesha sisi ni watu wa namna gani. Wakaondoa na wakaleta vitabu vyao. Ndio maana Testimonies volume 8 ukurasa wa 92 utasoma mpendwa, inasema kanisa linachapisha vitabu vyenye theory, the theory. Soma hiyo mpendwa, wewe mwenyewe mpendwa. Wanachapisha vitabu vya Kikatoliki, Testimonies hiyo wameandika. Anasema hivi, wamekuwa wakinena kinyume na taasisi yetu takatifu. Roma ni Katoliki hiyo, anasema walikuwa wananena kinyume chetu. Nilijawa na hofu na nilikimbia kutoka nje ya nyumba kupitia mlango wa kaskazini na kujikuta katikati ya kundi ambalo wengine miongoni mwao nilikuwa nikiwafahamu, lakini sikuthubutu kuwasemesha neno, nikihofu kusalitiwa. Nilijaribu kutafuta mahali pa kupumzika ambapo ningelia na kuomba pasipo kutazama na macho yaliyojawa shauku ya kuuliza kila nilipokuwa nikigeuka. Ellen White alitafuta mahali pa kulia, wengine aliwafahamu ambao waliungana na Wakatoliki kuondoa vitu na kuja walileta nini? Msalaba. Ndio nembo unaoiona hiyo, nembo hiyo ya Illuminati. Hakuna kanisa, sikia hiyo nembo inawakilisha malaika watatu. Hebu zitenganishe wewe mwenyewe, ni ipi ambayo inawakilisha malaika watatu? Wasabato lazima tuwe na akili. Kuna madanganyo mengine ambayo mpendwa, unadanganywa kabisa, unaona. Yaani kiongozi hapo hakikisha anakupa majibu, asizunguke aseme haina maana. Muulize kwa nini itolewe, kwa sababu ukiwahoja anasema nembo haina maana, kwa nini iwepo? Basi hiyo yote isiwepo. Lakini hawataki kusema ni uasi, hilo hawataki. Na nini ambacho kimefanya hata ulimwengu huu unaendelea kusalia kwenye ulimwengu huu wa dhambi?
380, twende hapo mpendwa, Pambano Kuu 380. Nini ambacho kinasababisha hata Kristo anakawia? Tunaona kukawia, lakini nini ambacho kinasababisha? Hayakuwa mapenzi ya Mungu kwamba Waisraeli wangetanga tanga jangwani kwa muda wa miaka 40. Alikusudia kuwaongoza moja kwa moja katika njia ya nchi ya Kanaani na kuwaweka pale kuwa watakatifu na wenye furaha, lakini hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao, kwa sababu ya ukengeufu na uasi, kwa sababu ya ukengeufu na uasi. Wao waliangamizwa jangwani na wengine walipandishwa kuingia nchi ya ahadi. Kwa jinsi hiyo hiyo, hayakuwa mapenzi ya Mungu kwamba kuja kwa Kristo kucheleweshwe kwa muda mrefu hivi na watu wake wabakie katika miaka mingi hivi katika ulimwengu huu wenye dhambi na huzuni, lakini kutokuamini kuliwatenga na Mungu. Sikia mpendwa, uasi ndio unaosababisha hata tunaona kama Kristo anakawia, lakini tunakwenda katika mahali ambapo Kristo anakwenda kushuka, mstari ambao hautavukwa uko karibu yetu. Uvumilivu wa Mungu karibu utakoma, uasi karibu utafikia mwisho wake. Dunia imejaa machafuko na vurugu, ulimwengu unakaribia mwisho. Sisi tunaoijua kweli tunapaswa kujiandaa kwa kile ambacho kitaujia ulimwengu, kitaupata ulimwengu kwa kushtukiza. Testimonies volume 8 ukurasa wa 28. Mpendwa, tunapaswa kujiandaa kwa kile kitakachoujia ulimwengu kwa kushtukiza, na kitawashtukiza wale ambao Wathesalonike wa kwanza 5 inawataja ni wana wa giza. Watu gani? Waliokataa kujifunza unabii ambao ni taa. Sikia mpendwa, wewe ambao unasikia maneno haya unachukizwa, unaona kama ni shetani ndo anahubiri hapa. Mungu akusaidie mpendwa, maana mimi ninasoma katika neno la Mungu, nasoma katika roho ya unabii, ila kwa sababu tu inapingana na dhamiri yako mpendwa, pinga kulingana na hoja. Pinga kwamba the banner of the said angels is not our distinctive sign. Pinga hiyo na lete nukuu. Kwa nini ibadilishwe? Na hii ndio inaonesha muungano wa makanisa. Makanisa yote leo ndio naona nembo hizo zote, zitazame, tazama nembo hizo zote zimewekewa msalaba. Msalaba alama ya Wakatoliki ambao wanaweka misalaba kwenye mavazi yao, kwenye vitabu. Unaona mapadiri, papa akiabudu msalaba na kuubusu, mwangalie tu. Hiyo ndio nembo ambayo imeingizwa ndani ya kanisa, muungano. Na tunaambiwa kwamba mwingine alibeba maagizo. Maagizo ni mafundisho. Leo kuna mafundisho ya Kikatoliki yapo ndani. Mafundisho hayo ya kupiga kwata yametoka wapi? Na mafundisho mengi ya wachungaji wanawake inakataa kabisa. Hakuna mchungaji wa kike. Leo wa Sabato yupo mchungaji wa kike, kufuru hiyo kabisa. Na wachungaji wa kike wote ni kutoka Illuminati. Fuatilieni mtagundua hilo. Hakuna mchungaji wa kike ambaye anakubaliwa na Mungu. Na wewe mwanamke ambaye umeitwa mchungaji, usipokana hiyo utaangamizwa. Hakuna mchungaji wa kike. Kwa hiyo wapendwa, sanamu hii ambayo inaundwa imeshaundwa, madhehebu yameungana, na leo watu wanadanganywa wakiambia kwamba hili ni kanisa la Mungu. Tutaona katika Biblia, ndo tutaenda kufunga kanisa la Mungu ni lipi, halafu ndo tutaona, je, kanisa linaloruhusu uasi linabaki kuwa ni kanisa la Mungu tena? Mungu anafanya nini? Tumesoma kule, ingawa ndani ya Babeli hata kwa Wakatoliki waabudu huko mashetani, kuna watu wa Mungu wapo, lakini wataitwa watoke. Na kwa hiyo hata ndani ya kanisa, sikia, maelekezo yalitolewa na Mungu ili kuendelea kubaki kuwa taifa takatifu. Waisraeli waliendelea kusema sisi ni taifa teule. Mwaka wa 34 walikatiliwa mbali, hawakuwa tena taifa takatifu. Na utendaji kazi wa Mungu utabaki kuwa wa namna hiyo hiyo. Wale ambao watashikilia maagizo wataendelea kuitwa taifa takatifu la Mungu. Lakini sikia mpendwa, mwisho tutasoma Yeremia mstari wa 7, sura ya 7. Sikia, walijidai watu kwa namna hii, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumbani mwa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili kusikisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi wa Yuda Ninyi wote wa Yuda mnaoingia katika malango haya kumwabudu Bwana, sikilizeni. Ninyi wa Sabato mnaoingia kwenye makanisa kila Sabato kumwabudu Bwana, sikilizeni hili. Anasema fungu la 3, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakaribisha ninyi mahali hapa. Anasema kutengeneze njia zetu. Wengi leo wakisikia matengenezo wanaona ni reformers. Yaani wengi wanachukulia ni reformers kana kwamba ni waabudu mashetani. Sikia mpendwa, reformers, na ngoja nikwambie, hakuna atakayeingia mbinguni ambaye sio reformer. Hakuna ambaye ataingia kule sio mwana matengenezo. Wanawali 10 waliposikia sauti bwana harusi anakuja, waliinuka kutengeneza taa zao. Kwani wanatengenezaje? Isaya 58:12, wale wote wanatunza Sabato wataitwa watengenezaji. Mpendwa, soma sura ya 26 kitabu cha Pambano Kuu, kazi ya kutengeneza. Kwa nini leo ukisikia wewe ni reformer unachukia? Na mwingine anasema, anauza wewe ni reformer. Sasa unategemea nitakujibu nini? Kila anayetunza Sabato ni mtengenezaji, kwa sababu anatengeneza, anatunza Sabato ambayo imebomolewa na mamlaka ya Papa. Ndio maana Isaya ile nasema utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka. Mungu anatuambia tutengeneze njia zetu na matendo yetu, kwa sababu leo unafiki ni mwingi. Kuna watu leo unadhani kwamba wanaendelea kusikia ujumbe Mungu ubarikiwe, kumbe ni wanafiki, ni kinyume chake kukwambia ulaaniwe. Sikia mpendwa, tunakwenda, tumesoma hiyo Testimony volume 8 ukurasa wa 28 kwamba uasi unaelekea mwisho wake, mwisho upo karibu. Sisi tunaoijua kweli tunapaswa kujiandaa. Sikia mpendwa, tunapaswa kujiandaa. Get ready, get ready, get ready mpendwa, tunapaswa kujiandaa na kuandaa wengine. Lazima kila dhambi ikome kwenye maisha yetu mpendwa. Anasema katika mstari wa 4 Yeremia, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakaribisha mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya. Wengi wale wanatumainia mahekalu. Tunajenga, angalia kanisa letu la bilioni 4, bilioni ngapi? Lakini ikiwa Roho wa Mungu hayupo humo, ikiwa ukweli wa Mungu hauhubiriwi humo, nataka nikuambie mpendwa, humo yanayoingia ni mashetani. Malaika wa Bwana wataingia tu kuchukua kumbukumbu. Hakutakuwa na ibada ya kweli humo, hata liwe ni gorofa la bilioni 800. Ikiwa halitakuwa na ukweli, Roho wa Mungu hatakuwepo humo na atabaki roho wa shetani. Wengi wanatumainia mahekalu wakizani ndio kanisa la Mungu, lakini Mungu alitoa maelekezo haya 31:36 Yeremia. Twende mpendwa, tunapoenda kumaliza 31:36 anasema hivi: amri hizi zikiondoka zisiwe mbele zangu, asema Bwana, ndipo wazao wa Israeli nao wataacha kuwa taifa mbele zangu milele. Anasema ya kwamba kile ambacho kitafanya taifa liwe la Mungu ni amri ziwepo. Sheria za Mungu zinapokataliwa na kupuuzwa. Leo tunaona hata ndani ya kanisa, kwa sababu ya kuvunja viwango vya ukweli, tunaona hata Sabato inakanyagwa. Leo tunashuhudia kwenye makambi, na makambi huu ndio msimu. Wewe ni shahidi, mnaenda kwenye makambi, wengine wanasikiliza mahubiri, wengine wanapika. Huo ni uasi, yani pale hakuna Mungu. Wale wanaopika wapaswi kusikiliza siku ya Sabato. Mpendwa, mimi mwenyewe nimeshuhudia, sio kwamba naongea vitu havieleweki. Siku ya Sabato watu wanapika, ninyi mnasikiliza. Yaani Mungu anatutazama kwa hasira. Tumesoma hata kitabu kile maandiko ya awali. Mungu anachukia hata mikutano yetu, maombi anayachukia. Misari imesema kabisa, yeye ageuzake sikio lake asisikie sheria, hata kuomba kwake ni chukizo. Ni uasi mpendwa. Na leo ukisema kwa nini leo watu wanapika siku ya Sabato, visingizio ni vingi vingi vingi, lakini siku ya mwisho hakutakuwa na kisingizio. Leo udhuru unatolewa, dhambi zinatolewa udhuru, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi. Lakini mpendwa, tunakwenda kwamba inaandikwa kabisa hakuna udhuru kwa dhambi. Sikia mpendwa, Tumeona kabisa madhehebu yameungana kwa ushahidi wa maandiko. Umesikiliza na video mwanzo ya kwamba mwongozo umetolewa na ushahidi umetolewa, viongozi hao nao waona gano ndio wa General Conference. Unaona anashikamana na miungano ya makanisa na papa. Huo ni umoja ambao tayari wameshaunda. Sikia, na kama uasi unafanyika haliwezi kusimama kuwa kanisa la Mungu. Kipindi cha Wayahudi, Mafarisayo waliwadanganya watu kwamba lile ni kanisa, walidanganywa, hawakumwamini Kristo na kujiunga na wanafunzi wake, waliangamia kwa kudanganya hivyo. Na wengi leo watadanganywa kwamba bakini kwenye kanisa, usitoke. Tumeambiwa katika neno la Mungu ya kwamba tusijitenge na imani. Imani ya kweli hatupaswi kujitenga nayo, lakini uasi lazima tujitenge nao wapendwa, la sivyo hatutakuwa salama. Sikiliza, lipi ni kanisa la Mungu? Wale ambao wanadhani kanisa la Mungu ni jengo, ni taasisi, ngoja leo tuone hapo Adluku. Kitabu hicho cha Upward Look ukurasa wa 315 anasema God has a church, Mungu analo kanisa. Anasema it is not the great cathedral neither it is the national establishment. Anasema sio majengo makubwa makubwa wala lile ambalo limeanzishwa na serikali, lile ambalo limesajiliwa na serikali. Anasema, anaendelea, neither it is the various denominations. Anasema wala sio madhehebu mengi mengi. Kumbuka tumesoma Mungu analo kanisa, sio majengo makubwa makubwa X. Yale yaliyosajiliwa na serikali X, hayo sio ya Mungu. Madhehebu X, sio ya Mungu. Anasema hivi, it is the people who love God and keep his commandments. Anasema ni watu wanaompenda Mungu na kushika amri zake. Mathayo 18 mstari wa 20, wawapo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo hapo katikati yao. Nukuu hiyo ambayo ameinukuu hapo mpendwa, nimesoma moja kwa moja. Amerejea kusoma kile ambacho Yesu alikisema, wakusanyikapo wawili watatu, mimi nipo hapo hapo katikati yao. Anaendelea kusema mjumbe wa Mungu, where Christ is even among the few humble. Anasema mahali ambapo Kristo yupo hata miongoni mwa wanyenyekevu wachache. Anasema hivi, this is Christ's church. Anasema hili ndilo kanisa la Kristo. Anasema hivi, for the presence of the high and the holy one who inhabits eternity can alone constitute a church. Anasema hivi, kwa kuwa yeye aliye wa mkuu na wa pekee anayeishi milele ndiye anayeweza kulianzisha kanisa. Sikiliza mpendwa, haijalishi ni wawili, haijalishi ni watatu, lakini wanashikilia maelekezo ya Mungu. Hilo ni kanisa la Kristo, na hili ndilo kanisa. Kanisa lolote lililosajiliwa na serikali siyo kanisa la Mungu. Biblia inakataa, roho ya unabii inakataa. Kanisa la wanafunzi wa Kristo walihubiri mitume, wapi walisajiliwa na serikali? Tumesoma kwenye 2SM kule ya kwamba watu walishauri kwamba wasajiliwe huko. Sikiliza, tutasoma haraka haraka tu hapo 320, kitabu cha Pambano Kuu 320, anasema hivi: makanisa mengi ya makanisa ya Kiprotestanti yanafuata mfano wa Roma wa muungano mwovu sana na wafalme wa nchi. Makanisa dola kwa uhusiano wao na serikali za kidunia na madhehebu mengine kwa ajili ya kutafuta fadhili za ulimwengu. Anasema hivi, makanisa dola wanaungana na serikali kwa ajili ya kutafuta fadhili za ulimwengu. Leo unaona mikutano ya kanisa, makambi yanafunguliwa na mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya ambaye hajui hata misingi ya imani yetu. Mikutano ya net event wanaitwa mbunge, kuzinduliwa si kanisa anaitwa waziri mkuu, sijui nini. Huu ni muungano potofu wapendwa, yaani haipaswi. Alafu anakuja kuhubiri pale, anaelezea siasa mimbarani. Fundamentals of Christian Education, usoma hiyo nukuu, ilikataza kabisa masuala ya siasa katika mimbari zetu, lakini leo makambi anaitwa mkuu wa wilaya, Net event kuzindua anaitwa mbunge. Nini hicho? Muungano wa kanisa na serikali kwa ajili ya kutafuta fadhili za ulimwengu. Kanisa halitaki kusumbuliwa na serikali, hawataki kuhubiri kinyume, kwa sababu wanafanya muungano mwovu. Na tumeona siku fulani hapo 381 ya kwamba wakati unakuja serikali zote za ulimwengu, sheria za serikali zitapingana kabisa na sheria ya Mungu. Kwa hiyo kanisa, dhehebu haya yaliyoanzishwa, yaliyosajiliwa na serikali yanaondolewa kuwa makanisa ya Mungu. Kanisa la Mungu siku hizi, ndio maana Yesu alisema wakati utakuja waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, sio katika makasedro haya, majengo makubwa makubwa, watu 3,000 4,000. Kwanza sio mpango wa Mungu huo, watu wakae wengi hivyo, kazi ya Mungu haifanyiki. Malumbano humo na kugombeana vyeo, kila mtu anataka kuwa mkuu, mzee wa kanisa, mambo ambayo hayatakiwi kabisa, lakini watu wengi wanayafumbia macho. Sikiliza, nini tunahitaji katika siku za mwisho hizi? Nini ambacho hasa ni hitaji letu la pekee mpendwa, ili tunapoenda kumaliza somo letu mpendwa, uelewe ya kwamba hitaji letu kuu ni kitu gani? Ikiwa makanisa hayo yameungana na madhehebu yamewekwa chini ya mamlaka ya Papa, mafundisho ya ajabu yanaingizwa ndani ya kanisa. Hayo yote ni matokeo mpendwa, usishangae. Ni uundaji wa sanamu ya mnyama. Ni jaribu la gumu la makanisa, jaribu ambalo litakuwa ni jaribio la makanisa yote na jaribio la kila mwanadamu. Wewe ambaye ujumbe huu unaona kwamba ni ujumbe ambao haueleweki, ujumbe unaokuchukiza mpendwa, haya mambo tunajifunza leo, lakini kwa wale watakaopuuzia hakuna mtu atakayelazimisha. 347 Desire of Ages inasema wazi, Mungu hatalazimisha mtu kuamini. Mungu hatalazimisha mtu kuamini kile ambacho anamwelekeza. Mbele yake kuna giza na nuru, amempatia kila mtu utashi wa kuamua. Hamua wewe, wokovu ni kwa ajili yako tu mpendwa, sio kwa ajili ya mchungaji. Tumejifunza hata kwenye somo lile, wachungaji wengi leo wamenunuliwa, ndio wanaosimama mstari wa mbele kuambia watu twendeni Misri. Mpendwa, tutaamka vipi? Mungu anatuita tuamke, tuziweke imani zetu juu ya Kristo, tujenge kwake. Nini tunakihitaji? Manuscript Release volume ya 11 na ukurasa wake wa 239 aya ya kwanza anasema nini tunakihitaji katika wakati huo? Anasema hivi ni wakati ambao tunapaswa kujua tuko wapi. Tunapaswa kupata muda wa kuomba, kuzungumza na kumtafuta Mungu. Tunachohitaji sasa ni Bwana na hatutaki kitu kingine chochote. Anasema hivi, lakini tuna hiki katika maneno ya aya ya Zakaria. Joshua alisimama mbele za Bwana na shetani alisimama pale katika mkono wake wa kuume kumpinga. Bwana na akukemee, alisema, je, hiki si kinga kilichotolewa kutoka motoni? Anasema tunachohitaji sasa ni Bwana, hakuna tunachohitaji kingine tena, kwa sababu tunakwenda kwenye jaribu ambalo tutasimama tu ikiwa tutamtegemea Kristo. Tutasimama tu ikiwa imani zetu zitajengwa juu ya Kristo, sio juu ya mnyama, sio juu ya sanamu hii ya mnyama. Na wengi wanahisi kwamba tutamwabuduje mnyama? Kwa kukubali mafundisho ambayo hayapo ndani ya Biblia, kwa kuyatetea unaabudu leo ni sawa na yule aliyeabudu sanamu ya ndama ya kuyeyusha, wala usimcheke yule ambaye anatetea hata magwaride haya. Wote wanaotetea ni sawa na yule aliyeabudu ndama ya kuyeyusha. Mafundisho ambayo hayapo ndani ya Biblia, wote wanaoyatetea leo ndani ya kanisa wanatetea hata kusuka watu wanasuka na vingine. Wote wanaotetea mafundisho ambayo hayapo ndani ya Biblia ni sawa na wale walioabudu ndama ya kuyeyusha, na ndio ambao wanachangia pia kujenga sanamu ya mnyama. Kwa hiyo wote wanaotetea mpendwa, viongozi wanafanya uasi hadharani, wanasema wafuateni mkaongee nao, wakati wanafanya hadharani. Lakini tulisoma katika kitabu kile cha Ufunuo 3:19 kwamba Mungu anasema wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi.
ili wawe na bidii ya kutubu. Mpendwa, ujumbe huu ni ujumbe wa upendo. Maonyo ni upendo. Anayekupenda lazima atakuonya, kwa sababu hawezi akakuangalia tu unafanya vitu ambavyo vitakupoteza, akakuangalia tu, huyo hakupendi. Na mpendwa, katika hii chaneli hautakutana na ujumbe wa kuchekacheka hapa. Utatafuta tu kwenye chaneli zingine mpendwa. Ujumbe utakaokuta hapa ni ujumbe utakaotusaidia kusimama imara, ujumbe utakaotuunganisha wapendwa. Tunahitaji kuunganishwa pamoja na Kristo, ujumbe utakaoendelea kutusaidia kusimamia misingi ya kweli ya kanisa letu la Waadventista wa Sabato, kuendelea kubeba jina lile la kanisa. Sio lazima uwe na jengo lililoandikwa mpendwa, maana Ufunuo 3:9 inaweka wazi kuna majengo yameandikwa Waadventista wa Sabato, lakini Ufunuo inasema ni waongo, ni sinagogi la shetani. Kwa hiyo Mungu akubariki sana wewe ambaye umeendelea kufuatilia ujumbe huu mpendwa, endelea kuendelea kusapoti ujumbe wa Bwana kwa maombi yako na kwa kadiri Mungu atakavyokusaidia na Roho Mungu atakavyokugusa. Mpendwa, tunahitaji kufanya kazi hii kwa umoja, kuendelea kupeleka ujumbe wa onyo la mwisho kwa ulimwengu. Wachungaji ambao wanatamani kuhubiri kweli, Mungu awasaidie kusimama imara. Songa mbele, usiogope, usiogope kutukanwa, usiendelee kuogopa mshahara. Utasimama tu, Bwana hata kuacha. Maaskofu, Mungu anawapenda, anatamani muokolewe, lakini si kwa kubembeleza. Lazima ujumbe wa onyo utolewe. Uasi wa hadharani lazima ukemewe hadharani. Mungu atusaidie wote, Mungu atusimamie wote katika vita hii ya mwisho. Tumekaribia nyumbani, tumekaribia kabisa. Kristo anakuja, Kristo yu mlangoni. Luka ile 18:8 inayosema, je, Kristo mwana wa Adamu atakapokuja ataiona imani duniani? Hebu tumwombe Bwana tukawe kundi ambalo litasimama na kushikilia imani ya kweli, na Yesu atakapokuja hatukute tukiwa katika upande wake. Mungu akubariki msikilizaji, unaposhare kwa wengine na kusubscribe. Mungu aendelee kutuimarisha. Wakati mwingine tena tutapata nafasi ya kujifunza masomo mengine zaidi ya kuendelea kutujenga. Basi karibu katika tunapoenda kufunga somo letu, niwakaribishe wapendwa, tupige magoti kwa ajili ya ombi, kuendelea kuomba jumbe hizi ambazo Roho wa Mungu amezipanda katika mioyo yetu. Tuombe ziwe zimepandwa katika udongo mzuri, shetani asije kuzibeba ndani ya yule ambaye kweli anahitaji kufanya matengenezo na kutengeneza njia na matendo ambayo yataendelea kutuimarisha katika kweli yake. Basi Mungu awabariki. Karibu tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, wewe ambaye ni mtakatifu na wa kweli, leo tumeisikia sauti yako ikinena nasi kwa namna ya pekee. Umenena nasi tofauti kabisa na ulivyonena nasi kabla kwa masomo mengine huenda yaliyotangulia. Huenda msikilizaji amesikia sauti nyingine kabisa ya pekee kutoka kwako, lakini Bwana tunakusihi jumbe hizi ambazo unaruhusu kwa rehema yako zikaendelee kutuimarisha na kutuandaa kusimama imara katika jaribu kuu la mwisho lililo mbele yetu. Tusaidie Bwana, madhaifu ambayo tunayo tusaidie kuyashinda. Msikilizaji wako ambaye anatamani kuishi maelekezo yako lakini anapambana kila siku anaanguka, Bwana tunakusihi msaidie Bwana aweze kusimama imara. Tusaidie kuwa tayari wakati wote, hata kama chapa ya mnyama ikipitishwa wakati wowote, Bwana tusaidie kuwa tayari kiroho, tabia zetu zifanane na tabia ya mwanao mpendwa. Wachungaji tunaweka mikononi mwako. Wako ambao kama Haruni wana kwa kuogopa hofu ya usalama wao wanaruhusu mafundisho ambayo hayaeleweki. Bwana tunaomba uwasimamie, uwarehemu kama ulivyomrehemu pia Haruni. Yawezekana kuna mmoja Bwana hata anahitaji kusimamia ukweli, lakini hofu ya kutishwa.
Tunaomba simama na watoto wako wengi ambao wanatamani kuimarishwa nasi tulioko hapa Bwana. Asante hata kwa siku hii ya leo umetufundisha kwa namna ya pekee. Jina lako liendelee kutukuzwa. Tunaamini kabisa Bwana utaendelea kuimarisha jumbe hizi na kuzikaza katika mioyo yetu na kutuandaa sote na kutuunganisha kwa ajili ya kujiandaa na marejeo ya Kristo ambayo yapo karibu sana. Asante kwa kujibu maombi yetu sawa sawa na mapenzi yako, kwa kuwa tumeomba kupitia jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.